يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Enyi mlioamini, toweni katika vitu vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyowatoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya ambavyo ninyi wenyewe msingevipokea, isipokuwa macho yenu yakiwa yameinamishwa chini kwa huzuni na aibu. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye.
Aya ya 268. Waaminio wanaambiwa kwamba watoe katika njia ya Allah, lakini watoe vitu vizuri na vilivyo safi, na wasifanye makusudi kuchagua vitu vyao vibaya vibaya na vilivyochoka na kuvitoa sadaka.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Shetani anawaogofisheni ufukara na anawaamuruni ubahili, na Mwenyezi Mungu anawaahidini msamaha utokao kwake na ukarimu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, mwenye kujua.
Aya ya 270. Fundisho hili la kutoa mchango na sadaka katika njia njema ni jambo la busara sana, na ndiyo siri ya mainuko na kukua kwa taifa la watu.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Humpa hekima amtakaye, na aliyepewa hekima bila shaka amepewa heri nyingi, na hawakumbuki ila wenye akili.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na chochote mtoacho au nadhiri mnazoweka, basi hakika Mwenyezi Mungu anajua, na kwa wadhalimu hawatakuwako wasaidizi.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Kama mkitoa sadaka kwa dhahiri ni vizuri, na kama mkitoa kwa siri na kuwapa mafakiri, basi huo ni ubora kwenu, na atawaondoleeni sehemu ya maovu yenu, na Mwenyezi Mungu anazo habari za yale mnayoyatenda.
Aya ya 272. Islamu imetumia busara sana kuruhusu namna zote mbili za kutoa sadaka, yaani kutoa kwa dhahiri na kutoa kwa siri. Mtu akitoa sadaka waziwazi itakuwa anawafunza wengine kwa mfano wake ili nao wapate kumwiga. Kutoa kwa siri mara nyingi huwa ni bora, maana mtoaji hadhihirishi umaskini wa nduguze anaowapa sadaka, na pia haitokei sana kwa mtoaji ajivune. Mapadri hujivunia sana mafundisho ya Mwokozi wao. Itafaa kulinganisha fundisho la Qur'ani na fundisho la Injili juu ya jambo la sadaka. Katika Mathayo 6:1-4 imeandikwa hivi: angalieni msitoe sadaka zenu mbele ya watu kusudi mtazamwe nao.
Kutoa sadaka mbele ya watu ili kutazamwa nao si jambo jema. Lakini je, mtu anapotoa sadaka mbele ya watu huwa na nia hiyo? Kwa kusema hivyo, Injili imefunga mlango mmoja wa wema, na Wakristo hasa ndio wako mbele sana katika kuonyesha na kuzitangaza sadaka zao katika makanisa na ndani ya mikutano. Waalimu na watu wa makanisa wanatembeza makofia na mifuko kwa kuombaomba sadaka. Tamaa ya mali inawasahaulisha fundisho la Yesu Kristo. Ni wazi ya kwamba Qur'ani imetoa mafundisho yaliyo bora kuliko mafundisho ya Injili, tena kamili kabisa. Katika vitendo vingi Wakristo wanafuata maagizo ya Qur'ani, lakini jambo la ajabu ni hili ya kwamba wanamchukia mtume mtukufu aliyeleta mafundisho hayo.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Si juu yako kuwaongoza, lakini Mwenyezi Mungu humwongoza amtakaye, na mali yeyote mtakayoitoa basi ni faida kwa nafsi zenu, wala msitowe ila kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, na mali yeyote mtakayotoa mtarudishiwa sawasawa, wala hamtapunjwa.
Aya ya 273. Mali yoyote mtakayotoa. Neno la Kiarabu lililotumika hapa kwa kutaja mali ni neno khair, na maana yake ni mali njema iliyochumwa kwa njia ya halali.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Kwa kuwapa mafakiri waliozuiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wasioweza kutembea huko na huko katika ardhi. Mjinga anawadhania kuwa ni matajiri kwa sababu ya kujizuia kuomba. Utawafahamu kwa alama zao, hawaombe watu kwa ung'ang'anizi. Na mali yoyote mnayotoa, basi kwa yakini Mwenyezi Mungu anajua.
Aya ya 274. Waliozuiwa katika njia ya Allah. Moja, ni watu wanaojizuia mahali alipo mtu mtawa na hawaondoki alipo ili washike kila analolisema na waone kila analolitenda, na baadaye wawafikishie watu wengine elimu hiyo walioichuma. Mfano ni wa Abu Huraira radhiallahu anhu aliyeingia katika dini ya Islam miaka 3 kabla ya kufariki kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na toka hapo akakaa msikitini apate kuwa siku zote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Muislamu ambaye kwa sababu ya uadui wa makafiri amezuilika mahali na hana njia ya kupata matumizi.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, basi wana ujira wao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wale wanaokula riba hawatasimama ila kama anavyosimama yule ambaye hushetani humpozesha kwa kumshika. Hayo ni kwa sababu wanasema biashara ni kama riba tu, hali Mwenyezi Mungu ameihalalisha biashara na kuiharamisha riba. Na aliyefikiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake kisha akajizuia, basi yake ni yale yaliyokwisha pita na shauri yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini anayerejea kula riba, basi hao ndio watu wa motoni, humo watakaa.
Aya ya 276. Riba ni kila deni linalotanguliza kupata faida saghiri. Yaani kama mtu anamkopesha mwingine shilingi 500 na anamwambia wakati wa kulipa deni atoe shilingi 5 zaidi, au kabla ya kumaliza deni kila mwezi atoe shilingi 5, hii ndiyo riba. Na kama mtu anakwenda kukopa chochote kwa mapatano ya namna hii, pia ni riba. Ikumbukwe ya kuwa imekatazwa kutoa riba au kupokea riba. Sababu kubwa ya kukataza riba ni kuwa si jambo lenye kupendeza kwa mtu atake kujinufaisha katika taabu za nduguze. Wanaochukua riba wanakuwa na tamaa sana ya mali na wanakuwa na mioyo migumu isiyo na huruma. Kadhalika, kwa riba mali polepole inaendelea kukusanyika katika mikono ya watu wachache na kuzidi kuwaangusha chini maskini. Na kwa njia hii maovu ya namna nyingi yanatokea duniani. Hivyo Allah hapendi jambo hili. Qur'ani ni sheria ya kwanza iliyokataza kula riba. Biblia inakataza Mayahudi wasichukue riba kwa Mayahudi tu, sio kwa watu wengine. Kumbukumbu la Taurati sura 23 aya ya 19 na 20. Hivyo inaonyesha ya kwamba riba ni kitu kibaya wala isingeharamishwa kwa Mayahudi. Pia inaonyesha ya kwamba Biblia ililetwa kwa kuwaongoza watu wa taifa maalum tu, maana inatofautisha kati ya wana wa Israeli na watu wengine. Inaonekana kwamba Biblia si sheria ya mwisho kwa wanadamu. Injili iko kimya kabisa juu ya habari ya riba. Hivyo kwa kuwa Injili imekosa fundisho hilo lililo muhimu sana, Padri Dale amejaribu kuipinza Qur'ani juu ya jambo la riba. Anasema, na kadhalika, fedha nikikukopesha siwezi kuitumia mwenyewe, kwa nini nisipewe faida kwa hasara yangu? Tafsiri yake ukurasa wa 559. Tazameni jinsi anavyoipinga Biblia. Kama kuchukua riba ni jambo zuri, kwa sababu gani Myahudi alikatazwa kuchukua fidia hiyo kwa Myahudi mwenzake? Maadamu Wakristo wanafuata Biblia, hawataweza kushambulia Qur'ani. Padri Dale, ingawa ni mtu wa dini, ameshikwa sana na tamaa ya fedha. Kazi isiyomletea mali anaiona kama ni hasara. Je, kumsaidia mwenzako na fedha au vyombo hata atimize haja zake si faida? Kusaidiana na kupendana ndiyo faida kubwa na ndiyo Uislamu. Ukristo haumfikishi mtu katika daraja za juu za utu na uchamungu ambako Uislamu unakusudia kumfikisha. Ikumbukwe kwamba kama mkopi wakati wa kulipa fedha aliyokopa amependa kumwongezea mfadhili wake chochote pasi na kuwa na mapatano yoyote kabla, basi kufanya hivyo si riba, na ndilo jambo lililopendelewa na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema sio malipo ya ihsani ila ihsani, sura ya 55 aya ya 61.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Mwenyezi Mungu hufuta riba na hukuza sadaka, na Mwenyezi Mungu hampendi kila aliyethibitika kuwa kafiri na mtenda dhambi mkuu.
Aya ya 277. Aya hii inatoa maamuzi yaliyo wazi kabisa kwamba njia za uchumi ambazo misingi yake ni faida na riba ni lazima kabisa zitateketea, ambapo zile chumi ambapo sadaka inatiliwa mkazo zitastawi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri na kusimamisha sala na kutoa zaka, wao watapata ujira wao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Enye mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na acheni yaliyobakia katika riba ikiwa mmeamini.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Na kama hamtafanya hivyo, basi fahamuni mtakuwa na vita kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kama mkitubu, basi mtapata rasilimali zenu, na msidhulumu wala msidhulumiwe.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na kama mkopi ana dhiki, basi mdai angoje mpaka amefarijika. Na kama ninyi mnaodai mkiacha kwa sadaka, ni bora kwenu ikiwa mnajua.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha kila mtu atapewa sawasawa aliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Enye mlioamini, mnapokopeshana deni kwa muda uliowekwa, basi liandikeni, na mwandishi aandike baina yenu kwa uadilifu, wala mwandishi asikatai kuandika kama alivyowafunza Mwenyezi Mungu, hivyo aandike. Na aandikishe mkopi ambaye juu yake iko haki, naye amwogope Mwenyezi Mungu Mola wake, wala asipunguze chochote ndani yake. Na kama yule ambaye juu yake iko haki ni mpumbavu au mnyonge, au yeye hawezi kuandikisha mwenyewe, basi aandikishe wakili wake kwa adili. Na mshuhudishe mashahidi wawili katika wanaume wenu. Lakini ikiwa hakuna wanaume wawili, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili katika wale mwapendao kuwa mashahidi. Kama mmoja wenu akipotea, mmoja wao amkumbushe mwingine, na mashahidi wasikatae waitwapo, wala msipuuze kuliandika likiwa dogo au kubwa, mpaka muda wake. Hayo ndiyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu na imara zaidi kwa ushahidi, na pia ni karibu ya kuwa msiwe na shaka, isipokuwa iwe biashara iliyohudhuria mnayopeana baina yenu, basi si vibaya kwenu mnapoandika. Na shahidisheni mnapouziana, wala msipate tabu mwandishi wala shahidi. Na kama mkifanya hivyo, basi kwa hakika hilo ni kosa kwenu. Na mwogopeni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawaelimisheni, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Aya ya 283. Hizi hapa ni kanuni za deni. Kanuni hizi zimetangazwa na Qur'ani miaka 1400 iliyopita, kabla dunia nzima haijaamka. Leo kila kuliko na ustaarabu, kanuni hizi zinafuatwa. Wanaume wenu, yaani mashahidi, wawe watu wenu wanaokaa mahali mlipo, wasiwe wageni, ili wakitakiwa kutoa ushahidi watokee mara moja. Muwapendao, yaani mashahidi hao wanaume au wanawake, wawe ni watu wa maana ambao pande zote mbili zinawaamini, asipate taabu. Yaani kama mwandishi kazi yake ni hiyo hiyo, lazima alipwe ujira kwa kazi yake. Tena mashahidi na mwandishi wakiitwa mbele ya hakimu, lazima walipwe gharama zao walizotumia kwa kuitika wito huo, kama gharama za safari na nyinginezo. Ni wazi kuwa kukopa deni hakukatazwi, maana kama mtu anakuwa katika taabu na shida, anashurutishwa kukopa deni. Hapo sheria ya Kiislamu inasema kwa mapatano mtu anaweza kukopa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila deni ni sadaka, kashful ghumma. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anayekopa deni na hana nia ya kurudisha, basi yeye ni mwizi. Na pia alikuwa akisema mbora wenu ni ambaye ni mwema zaidi kwa kulipa deni, kashful ghumma. Padri Dale ameandika mara kwa mara kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mafundisho ya Biblia akatunga nayo Qur'ani. Tunamuuliza, mafundisho hayo juu ya deni yaliyoelezwa katika fungu zima yameandikwa katika chuo gani cha Biblia au kitabu gani kingine cha sheria ya dini kina mafundisho kama hayo? Au Waarabu walikuwa na desturi hiyo katika siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama mtu asiyejua kuandika wala kusoma anaweza kutunga kitabu kama Qur'ani, kweli waungu watatu wa Ukristo ni duni kuliko mtu, maana hawakuweza kuteremsha mafundisho kama yake.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Na kama mkiwa safarini au hamkumpata mwandishi, basi rehani ikabidhiwe mdai. Lakini kama mmoja wenu ameweka amana kwa mwingine, basi aliyeaminiwa airudishe amana ya mwenzake. Na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wake, wala msifiche ushahidi, na atakayeuficha basi hakika moyo wake ni wenye dhambi, na Mwenyezi Mungu huyajua mnayoyatenda.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini ni vya Mwenyezi Mungu. Na kama mkidhihirisha yaliyomo katika mioyo yenu au mkificha, Mwenyezi Mungu atawatakeni hesabu ya hayo, kisha amsamehe amtakaye na amwadhibu amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na waaminio pia. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, mitume wake. Nao husema hatutofautishi baina ya mmoja wa mitume wake, na husema tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu, na marudio ni kwako.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yeyote ila yaliyo sawa na wasaa wake. Faida ya yale iliyoyachuma ni yake, na hasara ya yale iliyoyachuma ni juu yake. Mola wetu, usitushike kama tukisahau au tukikosa. Mola wetu, na usitubebeshe mzigo kama ulivyowabebesha wale waliokuwa kabla yetu. Mola wetu, usitutwike tusiyoyaweza, na utusamehe na utughufirie na uturehemu. Wewe ndiye mlinzi wetu, basi utusaidie juu ya watu makafiri.
Aya ya 287. Usitubebeshe mzigo. Wakristo waliilaumu sheria yao wakisema ni laana. Hivyo rehema ya Mungu ikawa kwao mzigo na adhabu. Waislamu wanafundishwa kuomba ya kuwa kwao sheria iwe rehema siku zote. Isr, mzigo, ni mzigo mzito unaomzuia mtu kwenda, yaani mzigo wa madhambi unaomfanya mtu asitende mema. Wafu anna waghfir lana, na utusamehe na utughufirie. Neno afwa maana yake ni kufuta, na mradi wake ni kufuta au kusamehe madhambi, mufradat. Na ghafr maana yake ni kufunika kwa kitu kinachohifadhi. Katika kitabu cha tafsiri ya Bukhari kiitwacho Sharh al-Kastalani imeelezwa ya kwamba neno hili ghafr maana yake ni hifadhi ya namna mbili. Moja, kumhifadhi mtu asifanye dhambi. Mbili, kumhifadhi asipate adhabu ya dhambi aliyoifanya. Katika Nihaya, sifa ya Allah ya Ghafir na Ghafur zinasemwa maana yake ni anayesitiri dhambi za watumishi wake na aibu zao, na anayeacha hatia zao na dhambi zao. Maneno haya mawili afu na ghafur yanatokea sana katika Qur'ani, na yanapokuwa yametumiwa pamoja namna hii, afu linaleta maana ya kusamehe dhambi na mtu asipate adhabu, ilhali ghafur linaleta maana ya kulindwa ili mtu asiweze kutenda dhambi. Hivyo dua ya istighfar ni dua ya kuomba ili mtu asiwe na dhambi. Habari hii inahusiana na watu wa zamani ambao walikabidhiwa madaraka ya kidini, lakini wakayadharau madaraka hayo na wakayaona kuwa ni mzigo. Matokeo yake ni kwamba waalimu wa dini kutoka tabaka za chini za jamii wakabebeshwa mzigo ule mabegani mwao, na hapo ndipo wakazaliwa viongozi wa dini ambao walihodhi elimu ya dini, japokuwa hawakuwa na uwezo wa kuitumia kwa haki elimu hiyo. Mlolongo huu ndio hatimaye ukasababisha kutengenezwa kwa viongozi wa dini ambao walikuwa na akili finyu, wenye kiburi na wasiokuwa wavumilivu. Ni wachache miongoni mwao walioielewa falsafa na maadili ya neno la Mungu. Viongozi wa dini wa namna hiyo wamefananishwa na punda katika Suratul Jumaa aya yake ya 6, ambapo migongo yao imepakizwa shehena za vitabu vya dini ili visafirishwe, lakini hao punda wanaelewa kidogo tu kuhusu kile walichobeba. Kwa hiyo neno Isra ni lazima lieleweke katika maana hii, kwa sababu wajibu wowote uliowekwa na Allah hauwezi kuhesabiwa kuwa ni mzigo ambao waumini wa kweli wataomba kuepukana nao. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hii ya mwisho wa sura hii imetukuzwa sana. Alisema mtu atakayeomba kama ilivyofundishwa katika aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, basi zinamtosha. Bukhari. Tena imesimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba kwa maombi haya akaambiwa katika kila tamko imefanywa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah ameteremsha aya hizi mbili toka hazina za peponi. By the way.